Fungu letu kuu tulipata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25 fungu la 10 na ngapi? Fungu la 10 na ngapi? 13. Mathayo 25 fungu la 13. Kichwa kinasema maandalizi kwa ajili ya ujio wa Yesu. Maandalizi kwa ajili ya ujio wa Yesu. Hebu nisomee fungu kuu kidogo.
Biblia inasema Mathayo 25:13.
Naam.
Biblia inasema, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Saa.
Katika vitu ambavyo vimechanganya ulimwengu wa Kikristo, hasa kwetu sisi. Nikisema kwetu sisi, mmenielewa sisi. Ha? Katika ulimwengu wa Kikristo, lakini hasa sisi, ni habari ya ujio wa Yesu mara ya pili. Imekuwa kila wakati watu wanaibuka na hoja zao, watu wanaeleza dalili zao, unabii unatafsiriwa kama wanavyotaka wao, lakini siku zote waliofasiri kama wanavyotaka wao, mwisho walikuja kugonga mwamba, hawakufika. Nataka nikwambie, lugha ya Mungu na lugha yako havifanani. Haraka yako na haraka ya Mungu havifanani. Upesi yako na upesi ya Mungu havifanani. Kwa sababu Mungu hatawaliwi na muda, ila yeye anautawala muda. Haleluya. Haleluya. Kwa usije ukajiwekea wewe taratibu zako, ukajiwekea dalili zako, ukajiwekea tarehe zako, utakosea sana. Tulichoambiwa sisi ni kuwa tayari wakati wote. Haleluya.
Amen.
Hata kama ikatokea amekuja sasa hivi, tunaenda. Hebu niulizeni swali, mwe waaminifu mbele za Mungu aliye hai. Parapanda ikilia sasa hivi hapa, au mkasikia tu Yesu ametokea tayari anashuka mawinguni, unasikia raha au unasikia woga? Eh? Jibu ya ukweli, moyo wako unaongea vizuri kuliko mdomo wako. Ni maswali ya kujiuliza. Hebu sikia. Kwa sababu ya watu kujitengenezea dalili zao, wengine wamekuwa disappointed sana wanapoona Yesu haji katika ule muda ambao walifikiria. Na isikushangaze sana leo, somo la leo likusaidie uweze kuelewa. Najua unaweza ukachanganyikiwa kidogo, lakini baada ya hapa kalisikilize mara ya pili kwenye YouTube utaelewa. Hata Mtume Paulo mwenyewe aliamini ya kwamba Yesu anakuja wakati wake. Anasema sisi tulio hai, tuko sawa eh? Tutakaokutwa hadi wakati wa kuja kwake Bwana tutabadilisha. Paulo yuko wapi sasa hivi? Paulo yuko wapi? Nenda kasome habari za Ellen White. Naye aliamini hivyo hivyo. Anasimulia kabisa, anasema na sisi tuliokutwa wakati tukiwa hai, Bwana akija tulifanyiwa hivi na hivi. Anaelezea. Ellen White yuko wapi sasa hivi? Biblia imekataza kujiwekea tarehe. Biblia inasema hamjui siku wala saa. Biblia inachokuambia wewe kuwa tayari wakati wote. Haleluya. Ndio maana katika message ambazo sisambazi ukinitumia, usije ukahangaika, sitaisambaza. Ni message inayosema Obama ameenda kukutana, mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Alafu naambiwa kwamba sasa jamani mjiandae. Kwa hiyo mnajiandaa, wakienda kusalimia ndio mnajiandaa. Biblia imesema tujiandae wakisalimiana. Biblia imesema tujiandae wakati wote. Yaani mimi naambia watu hivi, mimi safari yangu ya kwenda mbinguni, ujio wangu Yesu anapokuja haupimwi na matukio ya hii dunia. Mimi najiandaa masaa yote, niko tayari siku 7. Aje kesho sawa, aje kesho kutwa sawa, Aje sasa hivi sawa. Ukiona mtu ambaye anakazana kusema jamii ya makini sana, asilimia kubwa ni watu ambao hawako tayari, wana mambo yao. Kwa hiyo kuna vitu wanahitaji waweke sawa sawa. Leo utaangalia kitu muhimu kuliko vyote katika ujio wa Yesu Kristo, ambacho ukiwa nacho hiki una kila kitu. Wasalimiane wasalimiane, watembeleane wasitembeleane, si tuko tayari. Haleluya, haleluya. Tena kwa taarifa yako, kuna wakati unafikiria unabii unatimia kwa staili unayojua wewe, ukatimia kwa staili ambayo hukutarajia. Ni mpaka uwe na macho ya kiroho. Haleluya. Leo tunaangalia maandalizi muhimu katika ujio wa Yesu Kristo. Upende usipende, Yesu Kristo anakuja haraka sana. Lakini haraka yake sio haraka. Unaweza ukashtuka hapa tulipo sasa hivi. Utampeleka mahakamani mwambie ulitudisappoint, ulituambia unakuja. Sasa mbona umekuja haraka sana? Nilikuwa nasoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho na pia na kitabu cha Pambano Kuu. Kwenye ile sura ambayo inasema watu wa Mungu wakombolewa. Kuna wengine walalamika wakati Yesu anakuja, anasema wakalalamika, wanasema tulijua unakuja lakini hatukujua unakuja haraka namna hii. Umesikia hiyo? Kwamba unakuja tulikuwa tunafanya nini? Tunajua, lakini kwamba ungekuja haraka namna hii tulikuwa tujui. Hebu soma fungu la kwanza la Mathayo sura 25. Sikiliza vizuri kabisa hili fungu hatua kwa hatua.
Ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu, na watano wenye busara.
Ndio, na
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa taa zao, walitoa, itarudia, inasema bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Naam.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Ndio.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Naam. Sawa. Umesikia hiyo story jinsi ilivyo? Sasa hebu tuanze kuwaona wanawali jinsi walivyo. Wanawali njooni huko mlipo. 10. Wapo wanawali 10. Utaangalia sifa zao jinsi walivyo. Wanawali 10. Wote wana taa zao. Wako wangapi jamani? 10. Wote wana taa zao. Kila mmoja ana taa yake. Hebu tuone taa zao jinsi zilivyo. Wote wote wana taa. Na katika habari ya taa, kwa kawaida kuna tabia ya kusaidiana. Wamezoea kuna saa ya kupeana taa, kupeana moto. Sisi ni Wakristo, kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunakaa kanisani, unapata kitu kwa mwingine, mwingine analeta neno la maarifa, mwingine neno la faraja. Tunasaidiana, tunapeana taa. Hivyo ndivyo maisha ya Kikristo yalivyo. Hakuna mtu katika Ukristo ambaye anaweza kusimama peke yake. Wote tunategemeana. Hakuna cha aliye bora kuliko mwingine, hakuna cha msomi au asiyesoma, wote tunategemeana. Kwa hiyo wote wote wakawa karibu, wote wanasaidiana. Na wakati mwingine katika maisha ya Ukristo kuna wengine taa zinazima mapema, na ikizima mwenzake anamsaidia. Ukristo ni kutiana moyo, ni kumshika mkono mwenzako na kumwambia songa mbele katika imani, usiogope. Taa kuna saa zinazima kabisa, lakini huwezi kumwacha mwenzako. Kuna tabia ya kusaidiana katika Ukristo, sio kumalizana bali ni kusaidiana. Haleluya! Ukimwona mwenzako anaanguka katika dhambi, Acha kumkandamiza na kummaliza. Msaidie, msaidie, msaidie. Haleluya. Wanasaidiana. Lakini kuna wengine hawasaidiki. Yaani kuna wengine hata ufanyeje hawasaidiki. Hawasaidiki kabisa. Sasa wakati wamewasha taa zao na wengine wanajaribu kusaidiana, taa zao wakati zinawaka, ndipo sauti ilisikika. Sasa tangazo linasikika. Hebu tusikie tangazo.
Ndio huyo aye ole.
Tangazo linasikika kwamba bwana harusi anafanya nini? Bwana harusi anaanza kuja sasa, yuko na mshenga wake besti, na wanakuja. Lakini wakati bwana harusi anakuja, wakati mwingine dalili zote zinaonekana kabisa ya kwamba bwana harusi anakuja. Na wakati unapodhani kwamba bwana harusi ndipo ameshafika kabisa, ndipo unakuta kuna saa bwana harusi anaweza kuchelewa kwa muda, na wale wanawali wanangojea, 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 wanaendelea kungojea, na wanapongojea baadhi taa zao zikaanza kuzima, taa zao zikaanza kuzima, taa zao zikaanza kuzima, maana bwana harusi amechelewa. Unakumbuka Biblia inasema wote walilala namna gani? Usingizi. Wote walikuwa wamelala, ila tangazo liliposikika tu kwamba anakuja bwana harusi, ndipo sasa kundi lingine taa zao, angalieni hili kundi hapa, taa zao zote zimefanya nini? Zimezimika. Zilipozimika sasa, wamezoea kupata msaada. Unasikia? Wanaomba taa, wanaomba mafuta, wamefukuzwa, wanaambiwa nenda ukanunue. Na wakati ule wanakwenda kununua sasa, ndipo bwana harusi anakuja sasa. Ona bwana harusi ndipo anakuja na besti wake yuko nyuma yake sasa. Bwana harusi anakuja. Bwana harusi anakuja sasa. Bwana harusi anakuja na bibi harusi anakuja, anakuja, wako pamoja, wanakuja. Na wale ambao waliandaa taa zao tayari ndio wanaungana naye, wanakwenda sasa kwenye sherehe yao sasa. Wanakwenda kwenye sherehe yao sasa. Hebu angalia wanapofurahia sasa, wanakwenda kwenye sherehe yao. Lakini wale wengine, nasikia mpaka vigelegele kabisa, wanakwenda kwenye sherehe yao. Wale wengine kule sasa ambao wamekwenda kununua hawakurudi tena. Hawakurudi tena. Hebu sikiliza. Katika masomo ambayo ndani ya makanisa yetu hayajasemwa katika uzito wake ni siri ya mafuta. Maana wakati wanaanza Ukristo wao wote walikuwa wanataa, ndivyo sivyo? Wote walikuwa na mafuta, ndivyo sivyo? Wote walikuwa wanamngoja bwana harusi, ndivyo sivyo? Wote walisinzia. Sikia nikwambie, nimependa Pastor Brown wakati anahubiri hapa leo, aliweka wazi, anasema tusije tukajidanganya tunapoongea kana kwamba kuna mmoja ambaye ni mtakatifu kuliko mwingine. Kila mmoja ana mambo yake. Hata ukaona mtu mwingine anaweza kusimama na kujionyesha kwamba ni bora kuliko mwingine, nikwambie ni kwa sababu mioyo imeficha vitu vingi. Kila mtu ana madhaifu yake. Na usipokubali hili, utaanza kuwatreat wengine kana kwamba wewe ni bora. Wote hawa walisinzia. Na nikwambie, katika hii dunia kuna watu wabishi watatu duniani, usije ukahangaika nao. Namba moja ni mlevi. Mlevi ni mbishi. Kila utakachomwambia anakuambia niko sawa, niko sawa, niko sawa. Niko sawa. Mlevi. Namba mbili, mtu ambaye usije ukabishana naye kabisa ni mtu anaitwa mpumbavu. Sio mjinga, nimesema nini? Mpumbavu. Mjinga ni mtu mzuri kabisa. Yaani hata mimi hapa ni mjinga. Hata wewe uliyekaa hapo ni nini? Ndio ukweli ulivyo. Lakini mtu akikuita mpumbavu ndio amekutukana. Mjinga sio tusi.
Mjinga ni mtu ambaye hajui na anajijua kwamba hajui, anatafuta ufahamu. Msingekuwa wajinga, msingetafuta nini? Ufahamu, msingeenda shule. Mpumbavu hajui na hajui kwamba hajui. Mtabishana mpaka kesho, usipoteze muda, achana naye. Apoteza muda kabisa. Simona wale wanaambiwa nenda mkanunue, nao wanakubali. Ni usiku huo, ni akili gani wale watu? Usiku wa manane, kuna duka linafunguliwa usiku wa manane. Watu wote kanisani ambao wanajidai ni Wakristo wajuaji, wanajua kila kitu, hawataki kuelekezwa, wao wanajua mambo kuliko wengine, wapo kwenye kundi la wapumbavu. Hawataki kujua, wao wanajiona wanajua, wanajiona wamefika. Mimi usinione na uchungaji wangu huu, ninakaa chini nikimsikia mwingine anafundisha, ninamsikiliza, nahitaji kujua zaidi. Haleluya. Tena ikitokea nikigundua kuna mtu anajua kuliko mimi, namfanya kuwa rafiki. Ila nikigundua kuna mtu ambaye hajui na anajidai kwamba anajua, na muignore. Asikupe pressure, achana naye. Atakuongezea matatizo kuliko faida. Sikiliza. Mtu ambaye usihangaike naye kabisa, namba 3, ni mtu anayesinzia. Tabu kabisa. Mtu anayelala yuko sawa. Mtu anayelala sawa. Mtu anayelala ni mkweli. Atakwambia kabisa nililala. Mtu anayesinzia yuko nusu kulala na nusu kuwa macho. Wewe mshtue tu, bwana vipi? Unasinzia? Ah. Tuko pamoja. Muulize, mwambie mchungaji amesemaje? Hivyo hivyo alivyosema. Tuwe macho. Sikize ndugu zangu kidogo. Na katabia fulani ambako sio kazuri. Sio kazuri kwa kweli. Na mimi najua kabisa sio kazuri. Na kwa sababu Kristo anaendelea kunitengeneza ili kae kazuri, na mimi nitakuwa kazuri baadaye. Ninapoenda katika mataifa ya wageni katika huduma zangu hizi mara nyingi sana, napoenda kufundisha huko, napoongelea mataifa ya wageni, jue siongelei East Africa, sio ugenini. Hapa mimi siko ugenini. Hapa niko nyumbani. Tuko sawa? Ndio maana sina haja ya mkalimani. Niko nyumbani. Nikienda Hispania, napenda Spanish sana, lakini siongei sana, naongea kidogo. Najikuta inabidi nitafsiri. Nikiwa Kenya sina haja ya kutafsiri. Lakini nikiwa nje ya mataifa ya wengine, masomo nikifundisha, nikiona jinsi wengine wanavyopokea, kiukweli ninafurahia kidogo, ila naumia sana. Utaniuliza kwa nini naumia sana? Ndio tabia yangu mbaya inakuja sasa. Naumia kwa sababu nikiwaona wanavyopokea kwa haraka, wanafanyia kazi, nakumbuka Afrika Mashariki. Na watazama wa Kenya, na waangalia Waganda, na waangalia wa Tanzania. Swali linakuja, ndugu zangu, je, nimewaambia haya? Sijui unanielewa vizuri. Eh? Siku moja nilikuwa naongea na Watamil. Nadhani Watamil mnawafahamu. Kule India kuna kundi la Watamil. Walitokea Tamil Tigers wale wakati. Sasa nilikuwa naongea na Watamil wengi sana, walikuwa wamejaa. Na walikuwa natamani niwaambie tu siri ya maombi yaliyojibiwa. Wale watu wana heshima, walijaa pale pake full. Na siku hiyo nilikwenda, nilikuwa sijajiandaa vizuri, maana tu wamesikia niko eneo lingine, wakaja wakanifuata wazee wakasema, tunajua hukuja kwa ajili yetu, lakini tafadhali njoo, watu wamejaa usiku, wanataka wasikie ukifundisha. Nikamwambia angalia, niko ovyo, hata sijajiandaa, sijavaa vizuri, kwa nimevaa tu t-shirt, niko simple. Wakaniambia twende hivyo hivyo ulivyovaa. Wale wazee wa Kitamili wakanichukua, nikafika mpaka kwenye jengo ambako wamejaa Watamili. Na walivyoambiwa kwamba huyu ndiye mchungaji Mbaga ameingia, wale watu walisimama Na wengine wanalia kwa furaha. Mimi ndo nashangaa. Kwani kuna nini kinachoendelea? Baada ya kuanza somo wanaandika, yani wako serious kuandika. Unadhani mpaka zile koma wanafanya nini? Baada ya pale nikaanza kupokea maushuhuda mengi. Si kana kwamba nafurahi sana. Alikuja kunigundua bwana mmoja ni Nigeria, tulikuwa naye. Wakati nasoma zile shuhuda, akanisoma akasema, nitarajia kwamba unafurahia sana. Kwa nini ufurahii sana? Nikamwambia wewe ni mchungaji, nikwambie ukweli. Kinachofanya nisikie vibaya, nimekumbuka Afrika Mashariki. Kwa nini umekumbuka? Sema ninavyoona hawa wanaofanyia kazi hivi, nimekumbuka watu wa nyumbani. Wanajua hizi siri. Sijui kama kwenye akili yako inaingia vizuri. Sasa leo nakwenda kuwamegea siri kubwa sana. Ellen White anasema imepunguzwa kutajwa kwenye makanisa, lakini muhimu sana. Ndugu zangu, katika maandalizi yote ya ujio wa Yesu, maandalizi namba 1 ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Na tuna miss hiki kitu. Naomba unisikilize vizuri. Kuna tofauti ya kuwa na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Ni vitu viwili, usije ukavichanganya. Kama wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, Yesu asingeliwaambia msiondoke hapa kwanza. Nakumbuka hiyo ahadi. Utajiuliza, je, ina maana walikuwa hawajawa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu walikuwa naye, lakini sio kwa ujazo. Nitaenda hatua kwa hatua ili uweze kunielewa. Siku walipoenda kutoa pepo, wakarudi wanamwambia Yesu, tunafurahia pepo anatutii kwa jina lako. Ilikuwa ni baada ya Yesu kuambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wakaenda. Lakini unashangaa kabla ya Pentecost, Yesu huyo huyo anawaambia msije mkaondoka mpaka mpokee ahadi ya Baba. Utajiuliza, ile nguvu ya kutoa pepo ambayo walikuwa nayo ni ipi? Anaambia hiyo ni Roho Mtakatifu mlikuwa naye, lakini kwa kiwango kidogo. Hakuna mtu anayeweza kuja kwa Kristo kumkubali Kristo kama hakujaliwa Roho Mtakatifu. Lakini kujazwa Roho Mtakatifu ni zoezi lingine na havifanani kabisa. Na inanisikitisha kwamba tunao watu wengi kanisani ambao wanaishi kanisani, wanaushirika makanisani, wanasali, wanaimba, wanaomba, lakini hawana ujazo wa Roho Mtakatifu. Na huenda wengine hata hawajui kwamba kuna habari ya kujazwa Roho Mtakatifu. Siwashangai sana, kwa sababu siku moja Paulo aliwatembelea watu, Apolo akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Walijibuje? Hata kusikia habari yake hatujasikia. Unaweza ukajiuliza, hivi naweza kuwa kanisani siku zote na na upungufu? Ndio. Angalia kisa kinaeleza vizuri. Anasema hawa wengine watano wao walikuwa na taa kama wenzao, walikuwa na taa zinawaka kama wenzao, ila hawa watano wenye busara walikuwa na mafuta ya ziada. Haleluya. Ina maana wao walikuwa wamejazwa. Mungu atusaidie sana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Alikuwa anaomba, nadhani ni mchungaji wa mtaa huu, wakati Pastor Brown ameita wito watu kubatizwa. Usinione hivi niko makini kwa kila tukio la kiroho. Mimi mtu akiitwa kuomba basi chukulia kama ni kawaida. Niko makini kusikiliza hilo ombi. Mimi kwangu limenibariki sana. Kwaya ikisimama ikiimba, sichukulii ni kawaida kwaya kuimba. Namsikiliza Mungu anahitaji kuongea nini na mimi kupitia kwaya. Haleluya. Mchungaji wenu wa mtaa alipokuja kuomba ile siku ambayo aliitwa kuomba hapa, ombi lake lilibeba vitu muhimu sana ndani yake. Kuna vitu alivitaja, mojawapo akawaombea wale watu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Na akataja akasema, Mungu, kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho. Inanisikitisha kujua kwamba tunao Wakristo waliobatizwa kwa maji lakini hawakubatizwa kwa Roho.
Na Roho Mtakatifu ana faida kubwa. Wengi wanadhani kazi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili tu ya kuandaa katika wokovu wako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya hiyo, anadili na maisha yako ya kila siku. Hebu sikia hizi kazi chache tu kwa haraka ambazo nitakutajia, alafu baadaye tutaingia kwenye programu nzuri sana. Lini tunapokea Roho Mtakatifu? Ni swali la msingi sana. Lini tunapokea Roho Mtakatifu? Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 13. Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 13. Kama mtu amefika hapo anaweza akanisomea. Lini tunapokea Roho Mtakatifu?
Nasema 13, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Haleluya.
Kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Ndio. Na
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Achia. Siku ile ambayo ulikubali ubatizo, ubatizo wa maji ni ishara ya ubatizo wa ndani. Ndiyo siku ya kwanza ya kupokea kitu gani? Roho Mtakatifu. Lakini utashangaa sio siku ya kwanza ya kujazwa. Naomba hizo chupa mbili, kuna chupa moja iko juu, kuna chupa moja iko chini. Simama nazo tu mzee wangu hapa. Unaona hizi chupa mbili hizi? Umeona hii chupa? Hii chupa ina maji, haina maji? Hii chupa ina maji, haina maji? Chupa hii imejaa. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao katika maisha yao wana Roho Mtakatifu hivi. Usitarajie wakati wa ujio wa Yesu wakawa tayari. Na unasema kwamba mchungaji, mbona inakuwa ni kidogo? Ni kidogo na bado wanakuja kanisani kwa sababu wanaye Roho Mtakatifu. Bado wanakuja kanisani. Si kwamba hawaji, bado wanakuja kanisani. Wanakuja. Na nyimbo zikiimbwa nao wanaimba. Lakini wengine ambao kiwango ni kidogo zaidi wanakuja kanisani wakati wa makambi tu. Wengine pia unakuta wanajitahidi kidogo, huenda amepanda mpaka hapa angalau kidogo. Hawa utawakuta kwamba wanakuja siku ya Sabato kanisani, wako vizuri sana siku ya Sabato, lakini hawajui kuwahi. Habari ya jioni. Umeona kiwango kinatofautiana, tofauti kabisa. Lakini kuna wengine unakuta angalau wamefika mpaka hapa, hawajajaa kabisa. Wao mpaka maombi ya Jumatano pia wanakuja. Ila wanakuja siku ambao wamesikia mhubiri anayekuja ametoka Marekani. Mtu ambaye Roho Mtakatifu amejaa mpaka juu kabisa, yuko vizuri, ibada zote anazithamini na haangalii mhubiri amesoma nini, hata kama darasa la saba atamsikiliza. Haleluya. Haunasema mchungaji unamaanisha nini? Jumatano nyingi zinakosa watu, maana anayehubiri ni mtoto hapo hapo tu. Kweli uongo? Si watu tena unakuta zamani mzee unaweza kurudi. Tena wazee wa kanisa wana mtu akipangwa siku ya Sabato anauliza, tunasema ahubiri siku ya Sabato naye. Jumatano ameshahubiri. Kwa hiyo inafanya wengine wanasema hiyo ni ya kawaida tu. Nikwambie, hata kama anayehubiri ni mtoto, msikilize. Haleluya. Maana Mungu anaweza kuongea kupitia nani? Wote tunaweza kuwa na Roho Mtakatifu. Ukijikuta kwamba ukitenda dhambi unasikia maumivu, ni ishara ya kwamba una Roho Mtakatifu. Lakini kuna vigezo vingine baada ya hapo, ukiviona unaanza kuona kwamba huyu Roho Mtakatifu niliye naye sio kwa kiwango kidogo. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msije mkaenda kuhubiri mpaka mpokee ahadi ya Baba. Haleluya. Roho Mtakatifu ana kazi gani muhimu? Nitataja chache siku hii ya leo. Yohana sura ya 14 fungu la 16. Nitataja chache. Yohana sura ya 14 fungu la 16.
Biblia inasema, nami Nitamwomba Baba, Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Ndio. Nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata lini? Milele. Stop kidogo. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwa mujibu wao, hii sio kwa mtiririko, tuko sawa? Ni kukusaidia. Yapo mambo mengi sana umepambana mwenyewe, lakini kama Roho Mtakatifu angekuwepo angekusaidia. Haleluya. Nataja kwa haraka kwa sasa hivi. Gidi, unaweza ukaachia hapo kwa haraka. Kazi nyingine Roho Mtakatifu ni mshauri. Kuna mambo mengine wewe umepambana nayo, ungepata ushauri wa Roho Mtakatifu usingehangaika. Vijana, naomba msikilize. Niliwaambia hivi, Mungu hakuchagulii mwenzi, ila Mungu anakupatia hekima ya kufanya uchaguzi sahihi. Haleluya. Wakati mwingine Roho Mtakatifu kazi anayofanya kwako ni kukushauri wakati wa kuchagua mwenzi. Na hii natamani vijana mfungue masikio yenu yote mnisikilize, kwa sababu kuna wakati unamuona mtu unayempenda kabisa, umempenda, kumbe umempenda kwa hisia, lakini Roho Mtakatifu anajua huyu mtu atakutesa, na kwa sababu Roho Mtakatifu anakupenda na anafananishwa kama hua njiwa, ni mpole, hutamsikia anakemea kwa nguvu, anamwambia acha, anaongea kwa upole, ana sauti ya upole. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuongelesha hata kwa njia ya ndoto, ila huelewi kwamba ni yeye. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka kati ya watu ambao waliwahi kunishuhudia baada ya kufundisha somo hili, ni mmoja ambaye alikuwa anapitia ndoa ngumu sana, ngumu sana, na alikuja kunisimulia baada ya mumewe kufariki, alipigwa risasi huyo bwana. Sasa wakati nimefundisha hili somo nimemaliza, yule dada akanifuata akaniambia, mchungaji, natamani kila unapoenda fundisha vijana wajue hili. Ananiambia leo nakwambia kwa sababu yule mzee amefariki, alipigwa risasi. Lakini kabla ya kufunga ndoa, ile miezi miwili ya mwisho, kuna ndoto ilikuwa inakuja inajirudia mara kwa mara, inakuja inajirudia mara kwa mara. Anasema ninaota tupo kanisani tunapiga march na mchungaji yuko kule mbele. Anasema mpaka tumefika pale mbele, wakati wa kuapishwa, ile nikianza kusema kwamba ndiyo ninakubali, anasema kila nikigeuka nikitazama yule anayemwambia ndiyo nakubali, nakuta amebadilika sura, amekuwa nyoka. Anasema na ikifika hiyo tu ya kumuona amekuwa nyoka, naamka usingizi. Anasema ikajirudia mara tatu mara nne. Lakini wakati huo nilikuwa na pressure ya wazazi, wananiambia lazima uolewe na huyu tu, lazima ni huyu huyu, ni huyu huyu, kwa sababu ana pesa. Anasema basi nilikubali kwa ajili ya wazazi wangu, lakini nilipoingia kwenye hiyo ndoa mateso niliyopata ni mengi sana. Anasema kumbe yule bwana alikuwa anakuja kanisani amevaa vizuri na anatoa sadaka na michango anatoa vizuri, lakini kumbe alikuwa ni jambazi. Na ujambazi alikuwa anakwenda kufanyia mbali na hakuna mtu aliyehisi. Anasema hadi siku alipopigwa risasi akiwa na majambazi wengine, ndipo watu walianza kujua kumbe alikuwa ni jambazi. Anasema lakini Roho Mtakatifu alinionyesha muda mrefu, lakini nilipuuza. Nilipuuza. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni mshauri. Haleluya. Haleluya. Hata katika kazi tunazofanya, biashara tunazofanya, life tungelikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, kuna baadhi ya hasara tumeingia, tusingeliingia hizo hasara. Maana tumesikia ushauri wa Roho Mtakatifu. Unasema mchungaji anaweza kushauri mpaka biashara zako, ndio, hata kazi zako. Nenda kamuulize Paulo. Paulo atakwambia kuna safari nilikuwa nimepanga. Paulo anasema kila tuliyopanga Roho wa Bwana akatuzuia. Kama unanielewa nipungie mkono kidogo. Kuna saa Roho wa Bwana anaweza kukuzuia hata safari, na anakuzuia kwa namna nyingi. Nakumbuka nilikuwa Uganda, kuna wakati tunaenda kufanya huduma mahala fulani, na tuko na gari yetu binafsi, Tena nilikuwa naendesha mimi kama sijasahau, kufika mahali tukapata pancha ya kwanza, tukafunga spare tire, tukafika sehemu nyingine tena dakika chache tukapata pancha. Nilikasirika kama mwanadamu. Nakumbuka kabisa nikamwambia Mungu, tunaenda kwenye kazi yako, mapancha yamekuwa ni mengi kiasi, tairi zilikuwa ni nzima kabisa, imekuwaje? Dakika za kuhesabu wakaja wanajeshi wa jeshi la Uganda. Walipokuja pale wakasikia tunaongea Kiswahili, wale wakasimama. Na nafikiri mnajua kwamba jeshi la Uganda lugha rasmi jeshini ni Kiswahili, sio lugha nyingine. Waliposikia vile wakasimama, mna shida gani? Tukawaambia pale, wakatusaidia, walitusaidia sana. Wakatusaidia kutengeneza ile tairi, kuziba pancha, maana wana vifaa kila kitu. Wakamaliza, wakauliza mnakwenda wapi? Tukawaambia. Nikashangaa yule mmoja anashtuka, akasema mlikuwa mnakwenda huko? Akasema ndio. Mungu wenu mkubwa. Kwa nini? Anasema kuna waasi wamekamatwa muda si mrefu huko mbele, na kila gari ambayo ilikuwa inapita lazima ikaguliwe, maana hatuelewi waasi wanaweza kujificha katika magari hata kama haya. Kwa sisi tunapita kwa sababu pako shwari sasa hivi, na tutawasindikiza mpaka kanisani. Haleluya. Kuna wakati unaweza kuona kama vile Mungu anakufanyia vitu vibaya, kumbe anakusaidia. Lakini kama ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu, ndipo utajua kwamba Roho Mtakatifu anakuambia huko unakoenda sio, huko unakoenda hapafai. Roho Mtakatifu ni mshauri, lakini Roho Mtakatifu anaona mambo ya mbele ambayo sisi hatuyaoni. Ni vizuri kumsikiliza Roho Mtakatifu akikushauri. Hata marafiki, sikiliza vizuri, hata marafiki wanaokuja maishani mwako, kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakukataza usiwe na urafiki na mtu fulani, ila kuna wakati kwa sababu umekuwa mbishi hutaki kumsikia, na usipomsikiliza kwa sababu huenda huelewi au umeamua kukaidi, huyo mtu anakuja maishani mwako, na wewe unanisikiliza ni shahidi. Huyo mtu alivyokuja maishani mwako alikuletea maumivu makali sana. Na wakati mwingine unajuta, unasema laiti ningelijua, laiti ningelijua. Wapendwa ndugu zangu, kama kuna kitu tunakihitaji katika safari ya kwenda mbinguni ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyo akiwa kwetu atakuwa ni msaada mkubwa katika maisha yetu. Kila kitu Roho Mtakatifu atatusaidia. Haleluya. Kuna magonjwa mengine yatakuja katika familia yako, yatakuja katika mwili wako. Roho Mtakatifu atakusaidia. Utajua hapa niende hospitalini au nipige magoti niombe. Utajua. Kwani ni magonjwa mangapi ambayo umekwenda hospitalini hakuna majibu yake? Kwani ni mangapi ambayo mengine mmeomba na hakuna majibu yake? Kumbe ilitakiwa uende hospitalini kama ungekuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu namlilia Mungu kila siku, na niliona kwenye Biblia Daudi alilia hivyo hivyo. Daudi alimwambia Mungu, yote ufanyayo ufanye, lakini hili usiniondolee Roho Mtakatifu kabisa. Rafiki yangu, utajuaje kwamba maisha yako hayana ujazo wa Roho Mtakatifu? Utajuaje? Lazima tujipime baada ya hapa. Nisikuache tu kuambia umuhimu wake. Lazima baada ya hapo uanze kujichunguza wewe mwenyewe, ujipime. Na tunakwenda kwenye kipimo sasa hivi. Tunapoingia kwenye kipimo cha kuangalia maisha yakoje, naweka tahadhari kabla ya kipimo. Ukijikuta umepungua, usikate tamaa. Jibu lipo. Haleluya. Yesu Kristo yupo, yuko tayari akusaidie. Haleluya. Haleluya. Ziko tabia tulizozizoea sana kuzisoma za kuhusu Roho Mtakatifu, ila leo nataka uzione katika staili tofauti. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 anzia fungu la 22, tutaenda hatua kwa hatua nikikuelezea namna ya kujipima. Twende.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Stop. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, utakuwa na kitu gani? Upendo. Sikiliza upendo huu ukoje. Usikilize.
Maana hata kama nitaishia 3 4 haijalishi, ila nataka upate kwa undani, ili zingine utaongezea wewe mwenyewe. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, tokeo la kwanza, tunda la kwanza ni kitu gani? Na huu upendo unaotajwa hapa ndugu zangu sio upendo tuliouzoea. Maana wenzetu wa Yunani wana aina kadhaa za upendo na najua mnazijua, ila leo nahitaji mzitazame katika muktadha tofauti. Aina ambayo tunaifahamu sana ni upendo wa kindugu. Upendo huu wa kindugu, tunapendana kwa sababu sisi ni ndugu. Sasa huwa nikifikia hapa, nataka watu waongee ukweli bila unafiki wowote. Uko sawa? Naulizeni maswali. Ukifika India hospitalini pale, umeenda India kwenye matibabu. Hapa wewe umepewa room hii, na hapa kuna room moja, na hapa kuna room nyingine, na hapa kuna room nyingine. Upande huu kuna room ngapi? Mbili. Upande huu kuna room ngapi? Moja. Wewe uko hapo. Na ukamwona mtu wa room ya kwanza ametoka Nigeria, mtu wa room ya pili ametoka Uganda. Tuko sawa eh? Mtu wa room ya huku ametoka Tanzania. Tumeelewana eh? Huyu hapa ametokea wapi? Nigeria. Huyu mwingine ametoka wapi? Huyu mwingine ametokea wapi? Na wote wamekuomba msaada, na nitakiwa utoe msaada kwa mtu huyu mmoja. Utamsaidia nani? Ha? Utasaidia wapi? Kwa Tanzania. Ukweli sio kweli? Unajua ni kwa sababu gani? Ha? Kwa nini umsaidie Mtanzania? Ni jirani. Mganda sio jirani yako? Ni jirani. Hata Mganda ni jirani pia. Lakini unajua kinachokufanya ujisikie karibu huku ni nini? Kiswahili. Huo ndio ukweli, huo ndio upendo wa kindugu huo sasa. Kwamba kilichokuvutia huku unasema huyu tunaongea lugha moja. Ukimwona Mtanzania kule India unasema ndugu yangu. Uko sawa? Lakini tumtoe Mtanzania hayupo. Umebakia na Nigeria na Mganda. Ndio wawili wamebakia. Utamsaidia nani? Mganda. Umeona? Kinachokuunganisha hapo ni Afrika Mashariki. Umeona jinsi upendo wa kindugu ulivyo, unaitwa fileo. Fileo ndio kazi yake. Na akitolewa huyu Mganda akaondoka, tumebakia na Nigeria. Tuko sawa? Na akawepo mtu wa Malawi hapa. Ukaambiwa saidia, utasaidia nani? Malawi au Nigeria? Malawi. Kwa sababu unaona Malawi kidogo. Umeona fileo ilivyo mbaya, ina ubaguzi. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Kama ndani ya moyo wako bado unawaona watu katika mataifa yao na makabila yao, huna Roho Mtakatifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Haleluya. Unajua inakwenda zaidi ya hapo. Kama utaanza kubagua watu kwa sababu ya dini zao, huna Roho Mtakatifu. Ha? Kweli si kweli? Yaani unaanza kubagua kwa sababu ya dini, huna Roho Mtakatifu. Huna. Huna. Unajua, niwaambie ndugu zangu, ifikie kiwango hili kanisa lenu waje watu wa dini zote kupiga magoti kumwomba Mungu hapa. Mkiona Wakorino wameingia hapa, agape imeingia. Haleluya. Haleluya. Mkiona Waislamu wanakuja kuwaita wazee wetu wa kanisa, wanasema nataka mzee wa kanisa wa Kisabato akaniwekee wakfu biashara yangu, jueni agape imeingia. Mkiona una jirani Mkatoliki anakuambia nenda kanitie mchungaji wako, jua agape imeingia. Lakini ukiona anaogopa kukusogelea, bado upendo wa Kristo haujaingia ndani yako. Niwaulizeni, Wakati Yesu yuko duniani alishutumiwa kwamba anakula na akina nani? Wenye nini? Na kwenye listi walitajwa. Sinaona Yesu ameeleza, anasema Yohana Mbatizaji amekuja hali hali, ukasema akili zimefanya nini? Zimeruka. Mimi nimekuja ninakula, mmeniita mlevi. Kwa kweli niulize tuongee vizuri jamani, hebu tuende deep kidogo. Hivi unaweza kumuita mtu mlevi kama hujamuona baba? Eh? Yesu lazima kuna mazingira yalionekana yalikuwa na nani? Na walevi. Wewe ni mlevi, rafiki zako wenye dhambi. Nisikilizeni hii kidogo iwasaidie ndugu zangu. Kanisa limelose testi yake ya zamani. Ilitakiwa wenye dhambi wakimbilie hapa. Tuwaone wanakuja, wakisikia tuna mikutano yetu wanakimbia, maana hapa ni hospitali. Mungu atusaidie sana. Ishara ya pili, soma ndugu yangu.
Furaha.
Furaha. Achia tu. Nisikilize. Yaani wewe kama una huzuni. Kama una huzuni, hakuna ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Sasa unasema mchungaji, hii dunia ilivyojaa huzuni namna hii, ina maana wanaohuzunika wote hawana Roho Mtakatifu. Ni kweli hawana. Na nitakupa ushahidi. Palipo na Roho Mtakatifu kuna furaha. Haleluya. Unasema kwa nini? Kwa sababu yoyote yanayokukuta katika maisha, Roho Mtakatifu amekufunulia ni kwa nini anakupata. Na hata kama hajakufunulia, unamwamini Mungu, huna wasiwasi, unajua everything works for good. Hata kama unapitia ugonjwa unasema hapana, Mungu hajaniacha. Mungu amenileta duniani kwa makusudi. Ugonjwa ninaopitia, Mungu ana makusudi. Ndiyo maana Biblia inasema furahini katika dhiki pia. Haleluya. Ina maana unapitia dhiki kubwa sana, lakini watu wanakuona unacheka. Ndio maana Yesu anasema amani ninawaachia, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu unavyotoa. Yaani watakuona una moto, watakuona mtoto wako pale nyumbani anavuta bangi, na wanakusema kabisa, angalia anakwenda kanisani, lakini mtoto wake anavuta bangi. Wanakushangaa unacheka, unasmile, wanajiuliza mbona unasmile? Ni kwa sababu Yesu amekwambia duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Haleluya, haleluya. Unaendelea kutabasamu na tabasamu na tabasamu. Ngoja nikwambie kidogo, kuna watu walinifuata mwaka fulani, na wiki zilizopita wameendelea kunifuata tena. Ulionayo. Msishangae akina John Huss wanaingia kuchoma moto, lakini wanaimba, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Kesho nitaendelea sehemu ya pili. Leo nataka niishie hapa. Lakini napoishia hapo, nitatoa wito wa pekee sana. Wito wa pekee sana. Naomba mnisaidie kuondoa hii kitu hapa. Wito wa pekee sana jioni ya leo. Na wito wa utafakari kabla ya kupiga hatua. Naomba watu wote msimame. Endapo ndani ya moyo wako, wakati somo hili linaendelea, unajisikia kupungua ndani ya moyo wako. Narudia tena, na kuomba kuja hapa mbele endapo hiki ninachokisema kipo moyoni mwako. Endapo ndani ya moyo wako unasikia kabisa upungufu, Na unasikia kabisa Mungu anakusemesha ndani ya moyo wako sasa, akikwambia mwanangu, nahitaji upate ujazo, kiwango ulicho nacho hakitoshi. Na Yesu alishatupatia Roho Mtakatifu bila kipimo, yupo tu, si kwamba ni kitu kipya analeta, yupo tu. Kazi yetu ni kumpokea aingie ndani. Lakini umejichunguza kwa haya machache na mengine ambayo hata hatujayasema, unajisikia upungufu ndani ya moyo wako, na unasema kwa dhati, hata kama nimekuwa kanisani kwa muda gani, lakini najisikia upungufu leo, nahitaji Roho Mtakatifu ajae ndani yangu. Kabla hata hatujajifunza hatua za ujazo huu, kwa awamu ya kwanza tu unasema Yesu, hata hatua zake sizijui, lakini natamani ajae ndani yangu. Wewe ndiye natamani upige hatua uje hapa mbele. Roho Mtakatifu, kiongozi amini. Najua hapatoshi, lakini wewe njoo tu, hizo hatua zinatosha. Tusimame vizuri hapo mbele. Geukia huku kwangu, geukieni kwangu huku, geukia kwangu nilipo mimi, geukia kwenye pulpit huku nilipo. Endelea kuja, endelea kuja. Kama unasikia wewe mguso, endelea kuja. Wewe ndiwe rafiki,
wewe ndiwe rafiki, msaada karibu,
msaada karibu, usiache shakani,
usiache shakani, na tukiwa gizani, utupe kusikia
na tukiwa gizani,